Karibu sana mwanamichezo, michezoni kumedamshi, hususan pale mitaa ya Jangwani. E bwana, klabu ya Yanga Sports wao wameweza kufanya mabadiliko kwenye sekta ya kocha na baadhi ya nafasi zingine. Tutakwenda kuangazia hususan sana kwenye nafasi ya kocha. E bwana, Yanga, klabu ya Yanga pamoja na uongozi wake wao bwana wameamua kumpa mkono wa bye bye kocha. Na sababu za kumwaga kocha au kuvunja mkataba wa kocha aliyekuwepo bwana Miguel Gamondi hawajataka kuweka wazi, ijapokuwa msemaji wa Yanga yeye anadai kwamba sababu za kuvunja mkataba ni makubaliano ya mkataba wao kipindi wanasaini au kipindi wanaingia mkataba na kocha Miguel Gamondi, kuna baadhi ya makubaliano ambayo walikuwa wameazimia. Sasa klabu ya Yanga baada ya kuona kuna vitu ambavyo havijafanyika, wao wameamua kuvunja mkataba na kubadilisha kocha. Kwa hiyo wameweza kumtoa kocha aliyekwepo Miguel Gamondi na pamoja na msaidizi wake aliyekuwa kocha msaidizi, hivyo wameweza kumleta kocha mpya. Kocha mpya wa Yanga bwana, yeye kwa sasa anapokuja Yanga alikuwa hana klabu yeyote, yani kiufupi alikuwa hana ujira, hakuna kikosi ambacho alikuwa kikifundisha. Hivyo Yanga wao wameamua kujipa imani na kumchukua kocha huyo. Na kocha huyo anafahamika kwa jina la Ramovic. Kihistoria anaweza kawa kuna machache mazuri na mengi hayakuwa mazuri, ndio maana ilikuja kumpelekea mpaka sasa kuwa hana timu kabisa. Na hivyo Yanga wao wameamua kuachana na zile maneno, itikadi, uchambuzi. Wao wameamua kumpa kibarua moja kwa moja na kumkabidhi mkataba Ramovic kuwa kocha mkuu. Wakati huo Miguel Gamondi amepewa mkono wa bye bye, na kwenye kipengele cha kocha msaidizi hawajaweka wazi, ijapokuwa tetesi zinadai kwamba yule aliyekuwa kocha wa KMC anakaribia pale mitaa Jangwani kupata nafasi ya kocha msaidizi. Hilo hawajaliweka wazi. Hizo ni tetesi ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo hii siku ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024, msemaji wa Yanga Ally Kamwe ameweza kufanya kikao na waandishi wa habari, na moja ya vitu ambavyo amevizungumzia ni swala hili sakata la kocha Miguel Gamondi kuondoka. Yeye amewaasa mashabiki wa Yanga ya kuwa waache kufata maneno ya mitandaoni au kusikiliza vitu vya mtandaoni, wa focus na kufuatilia taarifa ambazo zinatoka kwenye Yanga app, yani kwenye application ya klabu hiyo. Yanga zinazo taarifa ambazo zinatoka kwenye application ya Yanga app ndizo taarifa makini ambazo shabiki wa Yanga anapaswa kuzifuatilia. Shabiki wa Yanga mmeweza kuaswa, wale wote ambao mnajikuta nyinyi ni mashabiki wa Yanga au wanachama wa Yanga, basi msemaji wa Yanga Ally Kamwe ameweza kuwaasa kwamba msifuatilie maneno ya mtandaoni kwa sababu yanaweza kawa ni uvumi au tetesi tu, lakini taarifa za kweli zinapatikana kwenye chanzo chao cha habari ambacho ni application ya Yanga app. Hivyo kama wewe ni shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga, unashauriwa kufuata taarifa ambazo zinapatikana kwenye application ya Yanga app. Mbali na hivyo, ameweza kuzungumzia swala la kocha mpya Ramovic kwamba ndio ni kweli alikuwa hana klabu kwa sasa, alikuwa yuko tu, lakini Yanga imeweza kusubutu mara kadhaa kuwachukua makocha wa design hiyo na amekuja kuleta matokeo mazuri. Hivyo amewaasa mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama mweze kumpa muda na kumpa imani Ramovic. Yeye anadai kwamba hataongea mengi sana wala hawatakuwa na muda wa kujibu maneno ambayo yanazungumzwa na mashabiki au na watu kutoka sehemu pinzani au kutoka timu zingine kuhusiana na kocha huyo mpya Ramovic. Hivyo wao watakachokifanya ni kufocus na pitch, ni kufocus na uwanjani tu. Hivyo mashabiki wa Yanga mnaambiwa mtarajie mazuri kutoka kwa kocha mpya Ramovic. Bwana, kocha msaidizi kama nilivyoeleza hapo kabla kwamba kocha msaidizi wa Yanga bado hajatambulishwa, ila inasadikika kwamba yule aliyekuwa kocha wa KMC ndio atakayekuja kuchukua mikoba ya nafasi ya kocha msaidizi pale Jangwani Yanga. Mimi ni Robert Andreas na hii ni Roby Media, ni taarifa moja kwa moja kutoka headquarter zetu. Asante sana. Kama ni mara kwa kwanza kutizama taarifa zetu, hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele.
Pale mjini Instagram tunatambulika kama Roby Media. Unaweza kutufollow ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bila kusahau kwenye WhatsApp channel pia unaweza kutufollow ukawa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bila kusahau kwenye mtandao wa X na Facebook vile vile tunapatikana kwa jina la Roby Media. Unaweza ukasubscribe na ukafollow kwenye mitandao yetu ukawa ni mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mbali na hivyo, kama wewe ni shabiki wa Yanga au ni mwanamichezo, hakikisha una comment kitu chochote kile, nami nitakujibu, nasi tutakujibu kwa ufasaha zaidi. Asante.